Yesu apewe sifa. Asante sana kiongozi Michael Dako kwa ukaribisho huo, na mkutano huu kabla uishe utapata kutolea mfano mingi tu. Jamani, tumekwisha kuomba na tuko hapa kwa neema ya Mungu kujifunza katika siku hizi 14 ambazo Mungu ametupatia neema, ametupatia kibali cha kuendelea kuwa hapa ili tusikie mawaidha na ushauri kutoka kwa wataalamu wetu, lakini hasa zaidi katika vitabu vya Mwenyezi Mungu. Ninawaalika tunapoenda kujenga msingi wa masomo ambayo tutatembea nayo katika siku hizi 14. Kwa hiyo kama leo umebahatika kuwepo, msihi sana Mungu ili siku zingine usikosekane. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Mikocheni, tusalimiane. Bwana Yesu asifiwe. Leo mmenibariki sana. Naamini hata kesho pia na kesho na siku nyingine mtaendelea kunibariki. Tunazungumzia masuala ya familia. Tunapozungumza kuhusu familia, ni taasisi nyeti sana katika majuma haya. Misingi ya ndoa, namna ya utekelezaji, lakini pia tutaangalia na uvunjaji wa misingi ya ndoa na madhara yake. Lengo kubwa, jamii yetu iwe salama na Mungu aendelee kutukuzwa. Haleluya. Kwa hiyo tunakualika, daktari amezungumza habari ya lishe na vyakula, habari ya utunzaji wa miili yetu, lakini ili tufanye hayo yote ni pale uelewano utakuwepo katika familia zetu. Ili baba asiwe na kitambi ni pale ambapo mama atajitambua. Bwana Yesu asifiwe. Pale ambapo mama atafanya kwa ufasaha zaidi akiongozwa na Roho wa Mungu. Haleluya. Ili mama awe salama ni pale ambapo baba atajua namna ya kuzungumza na mama. Mahusiano yetu tutazungumza namna ya kujenga familia katika misingi iliyo imara. Lakini pamoja na hayo tutazungumza katika familia zetu tunaishi na watu tofauti tofauti. Wapo jinsia ya kike, ipo jinsia ya kiume, wapo vijana, wapo watoto, wapo wazee. Tutaangalia namna ya kuhusiana na rika zote katika familia zetu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Punga mkono kama unanielewa. Amina, ubarikiwe sana. Kwa hiyo katika majuma haya mawili, tamanio letu kubwa ni kwamba tunapohitimisha mikutano hii, familia zetu ziwe mbingu ndogo. Changamoto zilizopo tunapokuja katika mikutano hii, ndipo tunapojengana, ndipo tunapoacha yale ambayo tunaambiwa hili halifai, tunatembea na hili kwa ajili ya ubora wa familia zetu. Sio hayo tu, tutazungumza pia kuhusu namna ya kuwa na uchumi ulio bora katika familia zetu. Amen. Daktari amezungumzia afya, health is wealth, wanasema hivyo wazungu. Afya ndiyo mtaji. Sasa katika familia, ili familia nayo istawi, lazima afya iwepo. Kwa masomo yetu yanaenda yakishaibiana, lakini lengo likiwa ni moja, kutuandaa sisi sote tuwe familia iliyo nzuri, familia yenye utukufu mbele za Mungu. Haleluya. Watu wanapowaona wanamshukuru Mungu kwa sababu mna elimu, mnamfahamu Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Vijana mlioko hapa, yapo mambo mazuri tutakwenda kujifunza, mahusiano yaliyo sahihi. Tutaangalia namna ya kuingia kwenye mahusiano yaliyo sahihi. Ndoa nyingi zina changamoto nyingi kwa sababu watu wanasema alibugi, yani ulikosea kwenye step. Lakini tumuombe Mungu kupitia mikutano hii, Mungu afunue kwetu namna sahihi na utambuzi ulio sahihi kwa ajili ya kuwapata wenzi walio wazuri. Amen. Wenzi ambao Watakukuza kiroho, kiuchumi, kimwili, na utakuwa utanawiri jinsi ambavyo daktari amesema. Daktari, usiseme vitambi tu, watu misongo ipo kwa sababu nyumbani kunateketea. Kwa watu wengine hivi kweli ukiwa na misongo nyumbani utakuwa na kitambi. Hilo daktari atatuambia. Lakini lengo letu kubwa katika majuma haya, vijana, tutazungumza hayo yote. Tutaangalia namna ya kupata mwenzi aliye mwema, lakini pia namna vijana kuwa na mahusiano mazuri na wazazi. Najua ili ubarikiwe, ili kijana ubarikiwe, lazima uzingatie katika amri ya 5, waheshimu baba yako na mama yako. Tutaangalia mahusiano yetu na wazazi. Lakini pia jambo ambalo hatutaliacha ni malezi ya watoto. Kizazi hiki cha sasa hivi, tusipopata ujuzi na neema ya Mungu, tunapoteza vijana wetu. Kwa hamna somo ambalo halitamhusu mtu hata mmoja hapa. Kusema kama hili ni la wanandoa. Sikiliza la wanandoa, maana na wewe unakuwa mambo unayoyaendea ni huko huko yale tunayozungumza kwa sasa hivi. Useme haya ni ya vijana, bado tunazaa na tunalea. Tutajifunza pia katika ndoa, Mungu, majukumu ya wanandoa. Kwa nini ndoa? Kwa hiyo tunawaalika katika viwanja hivi. Mungu atasema nasi na sisi tuko tayari kutumika kwa ajili ya utukufu wa jina la Mwenyezi Mungu. Mungu akubariki. Mungu akutie nguvu unapopanga kuwepo hapa, ili katika siku hizi ndoa zetu, mahusiano yetu, hata uchumi wetu ukaimarishwe kwa jina la Mungu. Mungu atubariki.